Kuhamasisha matumizi ya mafuta ya kula ya alizeti ili kupunguza matumizi ya mafuta ya kula aina nyingine ambayo baadhi yake yamebainika kuwa na madhara kiafya.
Kauli hiyo imetolewa mkoani Singida na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, na kuongeza kuwa kwa kutumia Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA, serikali inaangalia upya viwango vya ubora wa mafuta hayo kwa kuweka viwango vipya na masharti mapya ya uingizaji wa mafuta ghafi ya kula hapa nchini. Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Waziri huyu ametoa maelezo hayo baada ya kutembelea kiwanda cha kusindika mafuta ya alizeti cha Mount Meru cha mjini Singida ambacho kinatajwa kuwa kiwanda kikubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Akiwa hapo alikagua taratibu zinazotumika kuzalisha mafuta hayo, ambapo meneja wa kiwanda hicho Nelson Mwakabuta ameiomba serikali kuhamasisha kilimo cha alizeti pamoja na kudhibiti uingizaji holela wa mafuta ghafi toka Malaysia.
Wenzetu wanaingiza mafuta, wanaingiza tu mafuta, wanaingia kwenye refinery.
Nyinyi mnaanza mbegu kwenye kubwa ya
Sisi tunaanza process kubwa mpaka tuje kufikia hatua hizi za kwenda kutoa mafuta kuanzia chini.
kuanzia nalima mbegu sawa,
Kwa hiyo mwenzetu anamsaidia mkulima wa Malaysia.
wa nje wa Malaysia.
Akizungumza na wafanyakazi na uongozi wa kiwanda hicho, waziri huyo ameridhika na kiwango cha ubora wa mafuta yanayozalishwa kiwandani hapo, ambapo amesema serikali itaangalia namna ya kusaidia viwanda vya aina hiyo.
Matatizo mengi, magonjwa ya moyo mengi yanasababishwa na matumizi ya mafuta ya kula ambayo sio salama na hayana afya. Nitaielekeza TFDA ikiwezekana iweke viwango vya vigumu kidogo kwa mafuta ya mawese ambayo yanatoka nje ya nchi ili kuwezesha sasa nyie muweze kuzalisha mafuta mengi ya alizeti ili Watanzania pia waweze kutumia mafuta haya kwa wingi. Hiyo kwa
Lakini pia akazungumzia namna ya kuboresha mafuta ya alizeti yanayozalishwa na viwanda vidogo na kuuzwa barabarani.
tusiwazuie, lakini lazima kuwe na utaratibu. Badala ya wao kuyauza barabarani, wao wanatakiwa waje wayauze katika viwanda kwa ajili ya kuwa refined ili yaweze kukidhi ubora. Ni kweli yana matatizo, tatizo la kuprocess.
Pamoja na kuridhika na utendaji wa kiwanda hicho, waziri huyo ametoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi na uongozi wa kiwanda hicho kukutana na wafanyakazi kutatua kero zinazowakabili wafanyakazi wa kiwanda hicho.
Kwa hiyo lazima nifuatilie, niwe nimelifahamu swala hili la wafanyakazi hao kwa kina, ili nitakapokuja kuongea nao basi niongee nao nikiwa na majibu na majawabu na maelekezo stahiki.
Kutoka hapa Singida, mimi Leonard Manga wa TBC.